Injili ama ile fundisho la njia ya kupokea vipawa, njia ile inatumika ili mtu apokee kipawa. Tukaangalia njia ya kwanza ni ya kuwekewa mikono. Somebody say amen. Njia ya kwanza ni ya kuwekewa mikono. Kumbuka ile siku uliokoka, mhubiri akakupeleka katika ombi la toba, alirudi akakuwekea mikono na ili upate kuwa kamili katika Bwana. Namba 2, na ili ukubarike na akakutenganisha na dhambi na yule roho anayeleta dhambi katika maisha ya mtu. Jambo la kwanza ni kuwekewa mikono. Hilo tukaliona katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6. Hiyo hatusomi. Bwana asifiwe. Kisha tukarudi tukaangalia, tukaona ya kwamba njia ya pili ya kupokea vipawa ni kuombewa Roho Mtakatifu. Kwa maana vipawa vyote tutakayepokea tutapewa na njia ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye atakayesaidia kila kipawa kilio ndani yetu kikamilike. Nalo tukaliona na andiko hilo katika kitabu kia Yohana 20:22. Tukaona vile Yesu alipuruzia pumzi yake ndani ya wanafunzi na akawaambia pokeeni Roho. Kisha akawaambia mkisamehe wengine watasamehewa, na mkiyavuta makosa yao yatavutwa. Yaani kumaanisha ile roho Yesu aliweka ndani ya wanafunzi ilikuwa ni Roho Mtakatifu mwenye kuwasaidia kuwasamehe wengine makosa yao na ili kanisa lipate kutakasika. Bwana asifiwe. Tukarudi sasa tukaangalia baada ya kupokea vipawa, kazi ya vipawa. Na ndio sasa nataka tugusie mistari miwili hivi, kisha baadaye tuingie kwa neno lipya la siku ya leo. Nataka tuangalie katika kitabu cha Efeso sura yake ni ya 4 mstari wa 11 na 12. Tukaona Yesu alipatiana zile gift kwa njia ya Roho Mtakatifu 5. Tukamuona mtume pale, tukamuona nabii pale, tukamuona evangelist pale, tukamuona mchungaji pale, tukarudi tukamuona mwingine anayeitwa mwalimu. Na tukajifundisha kazi ya zile vipawa. Jambo la kwanza tukaona mtume ni mtangulizi wa wengine. Jambo la pili tukaona nabii yeye ni macho ya kanisa. Jambo la tatu tukaona evangelism ndiye utufanyia kazi. Jambo la nne tukamuona pastor naye ni mlelaji, ni msasi ambaye anayelea watu wote, hata apostle, hata evangelist, hata nabii, hata mwalimu, wote wanasaliwa na pastor. Tukarudi tukaona pia mwalimu, tukaona kazi yake ni kutoa usafu katika masikio ya watu. Bwana asifiwe. Na ndio tukaona zile vipawa vitano, nadhani tutaipita tu. Tukarudi tukaona pia juu ya Galatia 5 na mstari wake ni wa 22. Naye pia nataka tusome ule mstari, na ili sasa tupate kuelewa hivi ni kwa nini hizi gift zote zilipeanwa. Na hapo ndipo tulianza kumuona yule mtu ambaye anaitwa semaji. Semaji ni msaidizi wa nyumba ya Mungu, ama msaidizi wa kasisi, msaidizi wa askofu, msaidizi wa watumishi, msaidizi wa kanisa. Hawa watu ni watu wa muhimu sana kama watajifahamu ile kazi wanayeifanya. Na tukaangalia tutabia twingine twingi. Lazima awe mtu ambaye aliyejawa Roho Mtakatifu. Lazima awe mtu ambaye anayejua kusamehe. Lazima awe mambo kama hiyo.
Lazima awe mtu mwenye aliye na spirit ya kutulia na mtu ambaye aliye na moyo wa amani every time. Na nikasema ya kwamba kuna watu ambaye tusaguagi katika nyumba ya Mungu kupanga watu. Wale watu ambao wanakuwa na sura ya kipolisi, au hatuwapeagi kazi ya hapa ndani, tunawapeaga kazi pale nje. Na ili hapo mkora akiingia ataona polisi yuko hapa. Lakini hapa ndani tunatakaga wale watu ambao huwa wana smile hata wakiongea, hata wakikaribisha karibu wana smile. Hatutakagi sura. Kanisa hasa atakagi awe na sura ya polisi. Yeye anatakiwa awe na sura ambayo inachekeza mpaka inafurahisha, na asiwe mtu mwenye kujibu vibaya. Bwana asifiwe. Kuna watu ukiwapatia kazi kwanza unaangalia kama wanajua kuongea kwa watu. Kwanza mimi nikielewa huyu nakuaga na ile karakta nzuri ya kuongeleza watu. Ukiongea na huyu mwakwazana, ukiongea na yule mnakwazana, usingojee nikupee kazi. Maana singetaka mimi kupiga vita ambaye si zangu, ni wewe uliagiza every time. Somebody say amen. Niangalie ile mic pale. Hallelujah. Kwa sababu ya nini? Mara nyingi unakuta ya kwamba Mkristo asipofundishwa character, unakuta ya kwamba atakosana na watu kila wakati bila yeye kuelewa, bila yeye kuunderstand. Sijui kama unawahi ona mtu akisema alivutwa na mdosi. Unamuuliza kwa nini alikuvuta? Ati nilimjibu vibaya na sikujua nilimjibu lini. Kwa maana ulijizoeza kurudisaga rudi kila wakati. Inaitwa rudi ama inaitwa rudi? Rudi kila wakati. Bwana asifiwe. Kwa nini hukufanya hapa? Kwani unaona itafanywa? Yaani unakuta ile mtu anaongea kama ni kwake. Mtu anaitwa na mdosi kwa ofisi, anaulizwa hivi ndivyo mnaongeaga? Kwa nini niliongea vibaya? Yaani unakuta kwamba kuna watu ambao hawajui matamshi. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hasa kama ni wafanyakazi wa kike, kwa maana wao wanakuwaga na wingi wa kuongea. Tunawaangaliaga vizuri tukiwapatia makazi. Na ndio tunaona ya kwamba kila kiongozi akipatiana kazi pale, hebu angalia kama ule mtu asifiwe. Unakuta kwamba kila mtu akipewa kazi lazima tuangalie kwanza, na hii ambaye tunepea kazi, hii kazi ambaye anaijua, anapewa, number 1, anajua kuongea. Number 2, anakaaga aje na watu. Na hivyo ndivyo Timotheo, Paulo anazungumza sana kwa Timotheo. Akamwambia lazima kila kiongozi awe anajua kuongea vyema na watu. Namba 2, ashuhudiwe na watu wote kuwa yeye ni kamili. Namba 3, na pia awe mwenye kusunga kwake vizuri. Kwa hivyo hata pale matamuzi nyumbani lazima itakuwa. Haleluya. Mama unaona mzee anamwambia Bwana asifiwe mzee. Mzee vile vile. Ni kwa sababu ni karakta ya kiongozi kanisani. Majirĩirie ithithi nĩ yaku. Bwana asifiwe. Galatia 5 mstari wa 22.
Lakini tunda la Roho ni upendo,
Lakini tunda la Roho ni pendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole.
furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Bwana asifiwe. Huyu ndiye sasa mtu ambaye anafaa kusimama pale, awe na hizi karakta zote ambaye zimetajwa hapo, na nadhani ni kama ni 7. Hebu njia ya kwanza,
Upendo,
upendo. Uwe mtu mwenye kupenda watu, unaonesha watu mpaka mtu anasikia anapendwa. Hata ukimkaribisha pale anaona anapendwa, ni mtu mwega huyu. Bwana asifiwe. Mtu mzuri ambaye anayenikaribisha. Tuendelee.
furaha,
Furaha, uwe mwenye kufurahia. Semanzi asiwe mtu ambaye anaikuja uso kama anataka kupigana. Anavaa awe mwenye furaha, uso wake aonese uso wa furaha. Bwana asifiwe. Mtu kama Ana alikuwa na sura ya furaha, yule ambaye ni Ana wa Samueli, kulingana na vile alivyojibu alipoulizwa swali, mwanamke, kwa nini uko kwa madhabahu saa hii?
Asubuhi namna hii na tena walia, kwa maana alipomuona Eli amesimama mbele yake, alijaribu kutengeneza uso. Mpaka Eli akimwangalia anaona mtu ambaye analia, lakini anajaribu kutengeneza uso ati aonese ya kulia. Kama akasema mimi sikulia. Mimi sikulia mwanamke kama mwanamke mjinga. That means Eli alisikia mtu akiomba akiwa pande hii na analia, lakini wakati anapofika kwake anakuta yeye anaanza kusmile, kutafuta sura ya smile ndani yake. Somebody say amen. Sema furaha.
Furaha,
Uteremuke, Amani, mtu mwenye uso wa amani.
amani,
Mtu mwenye uso wa amani ni kusema ni mtu mtulivu. Najua kuna mtu baka anaweza kukemea, hata kama anakukemea unaona tu ni mtu mwega. Haleluya. Badala ya kuasi unatii. Kwa maana anakuongereza kama mtu ambaye mwenye amani tu, mwenye kukupenda. Somebody say amen. Najua kuna mtu anakuwa na uso ya tuseme tu ni kama uso ya setani. Baka akikuzungumzia unangojea atengeneze maneno yake. Kwa maana vile aniongea ni kama atakuua saa hii. Haleluya. Tuteremuke, hiyo ni tatu. Tuteremuke.
uvumilivu.
Uvumilivu, mtu mwenye kuvumilia. Bwana asifiwe. Kuna kabisa kama mama mwingine tunekaona jana hivi kwa TV nyingine ilikuwa na najua hapo. Akaeleza vile alipovumilia kwa mume wake. Kuvumilia. Akafanywa mambo mpaka ikasangaza. Lakini akazidi kuvumilia vitu ambaye si vitu za kawaida. Nimemtambua kuwa yeye alikuwa na roho ya uvumilivu ndani yake. Wewe tu nyimwa pesa ya asubuhi ya maziwa uone vile kutakotokea vita kwa hiyo nyumba. Na endea tena Mkristo tuwe nake. Na muombaji. Lakini vile anajibu mzee akitoka kwenda kazi, anasikia leo kweli mama leo ananigonga mahali ambapo sigongagwi. Kulingana vile unamjibu, maana unamuuliza wewe ni mume aina gani? Wewe ni mume aina gani? Ujali watoto, utujali hapa, hata nywele, yani unakuta kwamba hii hapa kuna shida. Na vile vile mzee vile vile. Uvumilivu, sema amen.
Amen.
Upole, sema tuendelee.
Utu wema,
Utu wema, mtu mwega tu akionekana. Haleluya. Hiyo utu wema ndio inafanyaga mpaka mtu akifika kwa hii kanisa anaangalia watu anaona wote wameokoka, ngai kaimariega atia, kwa sababu utu wema unatokea mpaka huko juu. Somebody say amen. Si nikwambie kanisa nilienda nikaona ni kama huku watu wanasinjago. Vile niliaraswa Bwana, kusukumwa hivi mpaka kule mbele ngai. Nikaona hapa hata kama kulikuwa na wizi juzi ni kama wajamaa hawajafundishwa vizuri. Somebody say amen. Tuteremuke.
fadhili,
Na hapa kwa utu mwema lazima utu wema ni kusema namna gani? Wewe ni mtu uliye na kitu kinaitwa tafakari ya kwamba nikiambia mwenzangu hiyo ama mimi niambiwe hii ninaweza kufurahia. Utu wema. Na viongozi wakiwa wana utu wema katikati ya wengine watakwasa mpaka watoto wa kiroho. Mtu ni mtu wa miaka kama 20 kwa kanisa kwa kuokoka, lakini katoto kameokoka jana kako na miaka mmoja anakakwasa na kanatoka kanisa, kwa sababu yeye ni mtu ambaye asiye na kiasi ndani yake ya kwamba wengine wako vile wako ama walikuja vile wako wakitarajia tu Mungu aonekanie, na ni watoto sana, hawa understand vitu. Sema watoto, sema utu wema, tuteremuke
fadhili,
na fadhili. Ni watu ambao wanajua kuthairira andu. Ni ukoragwo na roho wa kuthairira andu, na ndio inaweza kuingia ndio inaweza kuingia wina roho wa kusaya ni tondu wa mundu uria ungi. Unaweza kunisa, yani unaweza kunihurumia kiasi ya kwamba hata kama nimekosea, huruma za Mungu ziko ndani yako. Teremke. La mwisho, uaminifu.
uaminifu,
Hebu angalia hapa uaminifu. Wewe ni mwaminifu katika njia zote. Kwa hivyo hata hii pia ni kipawa, kuaminika. Kuaminika kwa taifa, kuaminika kwa mkubwa wako, kuaminika kanisani, Kuaminika katika sehemu zako zote. Bwana asifiwe. Juu kama unajua kuna mtu huwezi achia pesa yako, maana hataaminika naye. Haleluya. Kwa maana hata ukimtuma kitu akwambie kinatoka 2,000, unasikia ndani yako umuamini, kwa maana yeye akuagi na uaminifu. Unaona hii mtu ni kama tu hiyo pesa ananiambia ni 2,000, ni kama anaweka 500 yake juu, kwa maana uaminifu hakuna. Hebu imagine kanisa ikiwa hivyo. Na by the way, ukikosa kuaminika na kile kiko kwa mfuko wako kwa Mungu, maybe ukweli utaaminika kwangu mimi ambaye niko mbali na wewe kuliko Mungu. Angogea, hebu angalia hapa. Ukikosa kuaminika kwa Mungu, na Mungu ndiye ako karibu na Mungu, hata ako ndani yako, ukose kuaminika kwake, utaaminika kwangu namna gani mimi ambaye ni mwanadamu? Kwa hivyo uaminifu unaanzia kwako na kwa Mungu. Watu wakiaminika kanisa hii, na especially katika fungu la 10, unakuta ya kwamba hata mchungaji hatawahi ongea shida tena. Waliaminika tu na tithe yao. Tuende katika kitabu ya Timotheo pili na mstari wa Timotheo wa pili 2 na mstari wake ni wa 20, na kisha baadaye tutaenda mpaka 22. Nataka kufundisha kitu hapa. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 20. Sasa hapa ndio inapeana vipawa vile tunavyovihitaji kanisa.
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
Hiyo sasa ni 20. Sasa sikiza mstari wa 21.
Basi ikiwa mtu amejitakaza,
Kwa hivyo ni mtu anazungumziwa juu yake. Hebu turudi nyuma kidogo 20. Nilikwambia kwamba kuna Mkristo mwingine anatakiagwa arudiwe mara 4 ili asike kile kinaongelewa. Hebu turudi 20 tena. Basi
basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
Kwa hivyo hizi vyombo ni roho za watu. Tunaandastandana? Hizi vyombo ni roho za watu na ni watu. Sasa mstari wa 21. Basi ikiwa mtu anafanya nini?
Basi ikiwa mtu amejitakaza kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Kwa hivyo kila wewe na mimi, kila mtu katika nyumba hii ni chombo cha Mungu. Na inaonekana ya kwamba kuna zingine za dhahabu, zingine za fedha na za mti na za udongo. Kwa maana Biblia inasema kwamba si za dhahabu tu, bali hata za fedha na udongo na mti. Lakini mstari wa 21 ikageuka. Lakini kila chombo, kila mtu akijitakasa na kujitenga na mabaya, yeye atakuwa chombo cha kumfaa Bwana, cha kutumika kwa kazi njema inayekubalika na Mungu mwenyewe. Hebu nirudi hapa kidogo. Kwa hivyo ni kuoneza kila mmoja katika nyumba hii, yeye ni mtu wa thamani sana kwa Mungu, kama atakaa vile Mungu anavyotaka. Na usiseme Mungu hajakupea kipawa. Ni wewe unekataa kukaa vizuri upewe kipawa. Nasema na mtu ama sisemi na mtu? Kwa maana kila mtu akijitakasa na kujitenga na mabaya atakuwa chombo ya kumfaa Bwana. Sio ni point? Kwa sababu ya nini, Church of God? Unaniuliza nitapokeaje huyo roho anayesaidia mtu kuwa kipawa cha kumfaa Mungu? Ama mimi niko na maudhaifu nyingi nikionekana. Mwingine anasema sikusoma.
Mwingine anasema mimi hata sijui kuongea vizuri. Huyo ni Musa. Bwana asifiwe. Mwingine anaona ya kwamba yeye hawezi akasimama akapendeka mbele za Bwana. Lakini hapa Biblia inatupatia yule ambaye atakayekuwa mtumiwaji na Mungu katika Bwana hapa duniani. Jambo la kwanza, Biblia inasema ya kwamba wewe unaweza fanyika aina ya chombo chochote. Wewe ndiye utakayechagua katika hali ya kujitakaza. Somebody say amen. Na hapa Biblia haiongei kusoma, haiongei weakness ulio naye, haiongei kutojua kwako, inakuongeleza juu ya kusimama katika utakatifu kwa sababu ya Mungu. Lakini ukisaa kaa hivyo, hata kama hauna gifti ya kuimba, utapokea gifti. Hata kama hauna maneno unasikia haiwezi kaweza kutoka ndani yako ya kuhubiri na kuongea habari njema ya Mungu, uko na uwezo wa kuhubiri kama utaelewa siri hii. Somebody say amen. Mstari ni wa 22, unasoma 22.
Hapana.
22, hebu sikiza hapa.
Lakini zikimbie tamaa za ujanani,
Kwa hivyo kuna kitu unaambiwa ukimbie ili ufanyike mtumishi. Ukimbie tamaa za ujanani. Tamaa za ujanani ni gani? Ni ile udunia wa aina wa kawaida. Kama mimi nilikuwa na rasta kubwa tu ambaye inafika hapa, ilikuwa inaelewa miaka 5. Na kikofia kingine nilikuwa inasonewa na my sister kikubwa, ninakiweka hivyo. Hiyo ilikuwa zile tamaa za kitambo.
ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
Kwa hivyo waache tamaa za ujanani, ujiunganishe na wale watu wamuitao Bwana, wale watu wamuombao Bwana, na wale watu ambaye karakta yao moja tu ni kutumikia Mungu. Kipawa, sema kipawa. Bwana asifiwe. Kila mmoja hapa alipewa kipawa, lakini lazima ukubali kujitakasa. Kila chombo kikijitakasa, niko hapo. Kila chombo kikijitakasa kitatumiwa kwa kazi njema katika mwenyewe. Hakuna mtu hapa ambaye hawezi akafanyia Mungu kazi. Bora tu akubali ule utakaso upite ndani yake wa Roho Mtakatifu. Somebody say amen.
Amen.
Tuko salama kanisa? Glory to Jesus. Tuko salama.
Oh yes.
Na hii ndio kitu ambaye nawaambia ya kwamba ni vizuri kukubali. Hebu kubali tu kukubaliana na mimi ya kwamba kila mtu akujaye katika nyumba hii atakuja awe wetu kwa sababu yako. Mwathani arogocwo. Si tulinyasa mchungaji. Mchungaji alikuwa boreri ya kurora huku. Ana mahali pa kwenda kanisa kamili. Na anapenda Mungu sana. Akafika hapa akakuta kaona ngai hii watu vile Mungu anawatumia. Akasema ni wetu. Sio kitu kingine kiliyemleta. Anaenda kwingi, ama si kweli mchungaji? Yeah. Anaenda kwingi. Lakini alipofika hapa akasikia na hapa, ai, huyo Ngai niwe njethaga huyu. Huyu ndiye Mungu nataka. Haleluya. Kwa sababu ya nini? Kuna kitu ambaye anekisikia kisio cha kawaida. Kama chombo kikijitakasa kitafanyika kia thamani kwa Mungu. Kwa hivyo kila mtu akifika kwetu atajiunganisha na sisi. Bwana asifiwe. Watajiunganisha na sisi. Wakati Sauli alitoka kwa Samueli akitembea hivi, kwa maana anepewa utakaso na Roho wa Mungu. Alipokuwa anatembea hivi, alikutana mbeleni hakuwa anajua wana wa manabii ni akina nani. Lakini Biblia inasema ya kwamba alikitembea hivi, alijikuta yuko katikati ya wana wa manabii wakienda kumwabudu Bwana katika mlima. Sababu amen. Spirit yake ikamwambia, kwa maana Samueli alimwambia ukiondoka hapa siku ya leo unapoenda kwangu Na ukuelekea utakutana na wana wa manabii wakienda kumtafuta Bwana na kumwabudu Bwana. Samueli, mtu ambaye anaitwa Sauli akitembea, alisikia yuko katikati ya wana wa manabii na akawahisi ndani ya moyo wake, maana utakaso uko pamoja na yeye. Sema amen. Mtapandiliza wengi kama mtakubalia huu utakaso. Lakini nakuombea haki kiongozi wangu, usiwe mwenye kukwasa wengine hata kwa maneno. Usize tu ndani moja hapa ya kwamba wakati kunepatikana watu ambao wako na chombo siliyotakasika, chombo siliyotakaswa, lazima watanyasa wengine. Uga amen. Nyinyi mtakuwa neti. Ndio Luka 5 Yesu anamwambia Peter, atunelala bila kitu, tupa sasa nyavu yako mahali maji ni mengi. Anatupa. Kutoa, anatoa samaki wengi zaidi mpaka akaita watu wamsaidie. Akamwangalia Yesu akasema, na kwani wewe ni mtu aina gani maana siku understand? Yesu akamwambia, basi kutoka leo utakuwa mvuvi wa samaki. Ninegeuza spirit. Ile spirit inekutuma pale kwa maji, ninegeuza, utakuwa mvuvi wa watu. Na ndio Petro ndio alikuwa wa kwanza wa kuwa na kanisa la 3,000. Kwa maana baada ya Holy Spirit kukuja juu yake, yeye alitoka Jerusalem akateremkia watu 3,000, akawanyasa wote, akawaweka kwa maji, akawapeleka kanisani. Spirit ya kunyasa. Na nini kinanyazaga? Ni utakatifu. Kama chombo kikijitakasa kitakuwa kia thamani sana kwa kutumika na mwenye kukipea ile kazi. Do you understand what I'm talking about? Bwana asifiwe. Nataka tuende katika kitabu cha Samueli nionyeshe vile roho akiwa mwingi mahali huwa ananyasa watu. Oh my God. Kwanza na 9 na mstari wake ni wa 18. Sabod. Mtu aseme amen. Neno hili ni neno ambalo ni jema sana kwa kanisa kama watalielewa kwa jina la Yesu Kristo. Hapa ni wakati mtu ambaye anaitwa Daudi alipotorokea kwa Samueli, ni kwa maana mtu ambaye anaitwa Sauli mfalme anemkimbiza sana. Alipokimbia sana, akaenda akatafuta mtu anaitwa Samuel nabii, alienda akajivisha kwake. Baada ya kujivisha kwake ndio tunataka kuangalia, je, baada ya kujivisha kwake Sauli alielewa kule anajivisha? Ndio, alielewa na akatuma watu. Lakini wote waliyekuja kumtafuta Daudi, walipokaribia mlima, ile shule ilikuwa ya kufundisha wanafunzi manabii, Biblia inasema kwamba kila mtu alinyakwa na ile spirit na akaanza kuongea lugha. Hebu imagine everybody alinyakwa na ile roho na akaanza kuongea lugha. Rimakata ya rimakata. Nasema Daudi ni mfalme. Si kupenda kwao, ni ile spirit iko kwa mlima. Maana wakati Daudi alipofika kwa Samueli, alimwambia Samueli ya kwamba mimi nimekuwa katika hali ya dhiki kila siku, maana yule aitawe Sauli ananikimbiza siku zote, wala sina amani. Samueli akamwambia Daudi, kaa hapa pamoja nasi mpaka upate amani ya moyo. Somebody say amen. Nataka tuanzie pale mstari wa 18.
Hivyo Daudi akakimbia, akajiponya, akamwendea Samueli huko Rama. Akamwambia hayo yote Sauli aliyomtenda. Kisha yeye na Samueli wakaenda na kukaa katika Nayothi. 19. Naye Sauli Akaambiwa kusema, angalia yule Daudi yuko katika Nayothi huko Rama.
Ehe. Ehe. Ehe.
Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi.
Ehe.
Nao hapo walipowaona jamaa ya manabii wakitabiri, na Samueli amesimama kama mkuu wao, roho ya Mungu ikawajilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri.
Ehe. Ehe. Unasikia? Hiyo ilikuwa tiribo ya kwanza. Hiyo ilikuwa timu ya kwanza. Bwana asifiwe. Daudi alitorokea kwa Samueli nyumbani kule alikuwa anakaa, kisha baadaye akamsukua akampeleka kule shule college ilikuwa ya kufundisha manabii. Na walipofika pale, Daudi akaambiwa na Samueli, kaa hapa pamoja nami mpaka moyo wako utakapokuwa tulivu kwa sababu ya wale watu. Na yeye Sauli mfalme akasikia mtu anaitwa Daudi alitoroka na akaenda Rama kule Nayothi, nyumba ya maombi kule ambaye Samueli yuwafundisha wanafunzi. Ndipo akaambia jeshi lake, endeni mkaniletee Sauli, mkaniletee Daudi hapa. Ndivyo Sauli alivyotumana. Alipofika, hebu sikiza vile ilivyofanyika. Ehe.
21.
Sina no, rudi nyuma kidogo.
20. Basi Samueli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi.
Ehe.
Nao hapo walipowaona jamaa ya manabii wakitabiri, na Samueli amesimama kama mkuu wao, roho ya Mungu ikamjilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri.
Ehe. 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 Na wakafanya nini? Wakatabiri. Hebu imagine ni watu hapa waendagi kanisa. Waendagi kanisa, wao hawajui Mungu. Hata wanatumwa wakiwa na bunduki na panga. Lakini walipokaribia ile nyumba la waombezi, ile spirit ilikuwa pamoja na waombezi ikawageuza. Hata wao wakaanza kutoa unabii kama Samueli na watumishi. Sababu amen. Hii ndio spirit inakuambia tuwe naye hapa. Kila aingiaye kwa ule mlango tunampandisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Tena Biblia inasema watumishi hawa waliona tamaa. Sema tamaa. Hebu angalia kifungo, hiyo ni message nyingine nitakuja kukuletea siku sinayekuja. Tamaa. Yaani walitamani. Kuna mambo unaweza kutamani mchungaji akifanya hapa na wewe uyapokee. Ile kutamani tu peke yake. Waliona tamaa ya vile walivyotabiri. Nao wakajaswa Roho wa Mungu, wakaanza kutabiri kama wao. Hiyo ilikuwa kundi la kwanza. Sauli akagojea, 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 wakasima simu. Akashindwa kwani kulienda aje? Akatuma timu la pili. Hebu tuangalie 21.
Naye Sauli alipoambiwa, alituma wajumbe wengine, wao nao wakatabiri.
Ehe. Ehe. Ehe.
Naye Sauli akatuma wajumbe tena mara ya tatu, na wao pia wakatabiri.
Ehe. Ehe.
22.
Zina mbili.
Kisha yeye mwenyewe
Hata yeye mwenyewe atatabiri. Koko gutithakagwo. Naomba Mungu afanye hii kanisa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Akatuma wajumbe wa pili. Na wao walipofika karibu na ile nyumba wakakamatwa na ile spirit. Rima kata ya rabo kata. Wakaanza kutabiri. Kuna brother nilikutana naye hapa juzi na hapa Kahawa jana nikienda hivi asubuhi. Na huyo ndugu alikuwa hapa siku ya Sunday, sio hii, ile ingine. Ndugu mwingine alikuwa mrefu hivi ambaye ni mnono hivi, mweupe, ambaye alikuwa anakaa pale. Ile siku nilikuwa naombea watu hapa. Nadhani mchungaji hakuwepo siku hiyo. Na yeye pia alikuwa analilia hapa akiwa anapiga magoti. Jana nikamuona na akaniona na tukajuana, nikamwambia, ndugu umepotea sana. Akaniambia pasa nitakuja. Lakini tangu nilipokuja kanisa ile siku, mimi nilikuwa pasa siwezi nikaomba. Siku hizi naamkaga saa 9 kuomba. Alinisangaza sana. Nikamuuliza uko na kweli? Ndio, mimi nilipokea kitu siku nilikuja kwako. Hiyo ndio spirit na kuambia ya manabii. Timu la pili likatumwa. Lilipofika nalo pia likatabiri. Sauli akaona hai, kwani kuna namna gani? Akatuma timu la ngapi? Nalo lilipofika likakamatwa, likaanza kutabiri. Hiyo kanisa ilikuwa kubwa siku hiyo.
Somebody say amen. Lakini ni kanisa la kunyasa, liko na neti. Liko na neti ya roho. Wote ni wetu. Naomba hii kanisa liwe na neti in the name of Jesus. Naomba neti za kiroho zianze kufanya kazi kwa jina la Yesu Kristo. Naye Sauli akaenda. Hiyo ni mstari wa 22. Tusikie kiasi labda tumalizie pale.
Kisha yeye mwenyewe akaenda Rama, kafika kunako kile kisima kikubwa kilicho huko Seku.
Ehe. Ehe.
Akauliza akasema, je, wako wapi Samueli na Daudi?
Ehe. Ehe.
Na mtu mmoja akajibu, tazama wako Nayothi huko Rama.
Ehe. Ehe. Ehe.
23.
23.
Basi akaenda Nayothi huko Rama, na roho ya Mungu ikamjilia yeye naye
Ehe. Ikamwijilia yeye naye.
akaendelea mbele.
Ti kwega. Haleluya. Hata roho naye pia ikamjilia. Ni kitu kinangojea mtu akaribie tu kimupande.
Oh yes.
Kia nguvu. Kimukalie. Ni ile maombi ilikuwa imeombwa Rama. Haikuwa ya kawaida. Yaani ya kwamba area hiyo ilibadilishwa na maombi ya watumishi. Nilikuwa naangalia juzi ya kwamba mahali ambapo mtu ambaye aliitwa Musa, hiyo nitakuletea Sunday. Mahali Musa aliomba, si katika Sinai, yeye alienda akajifungia kwa hema akaomba. Ati na Musa alipokuwa aneomba anemuita Bwana, Biblia inasema ya kwamba yeye alipofungua macho yake alianza kuona ati malaika wanapita pita pale kama watu wakirukaruka. Yeye hata yeye mwenyewe akaogopa. Biblia inasema kwamba akarudi katika mwisho wa hema hapa kando, maana alishangaa, maana hema yuko peke yake. Maombi yaliyoombwa na Musa, tukiomba na sisi itafanyika hivyo in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Sauli tuendelee na yeye pia, kama mstari wa 24, hata yeye mwenyewe akatabiri. Na najua alikuwa anatabiri Daudi ni mfalme, Daudi ni mfalme. Unajua ni roho anampeleka. Naye
23. Basi akaenda Nayothi huko Rama, na roho ya Mungu ikamjilia yeye naye akaendelea mbele huku anatabiri mpaka kufika Nayothi huko Rama.
24.
Naye akavua nguo zake akatabiri mbele ya Samueli.
Kwa hivyo angetabiri akiwa na nguo ya kifalme, lazima angetoa nguo zake na ili avae nguo zetu. Gai. Tuko pamoja church? Tuendelee. Akavua nguo zake, akalala uchi hapo chini kifudifudi.
Akalala uchi mchana kutwa.
Maadui yetu watafanywa hivyo in the name of Jesus.
Akalala uchi mchana kutwa na usiku kucha siku ile.
O jamaa kwanza yeye ndiye alijazwa sana. Alilala usiku na mchana akiwa amelala chini flat uchi. Na jamaa ni muguruki, akiamuka alifuata Daudi. Yaani ni kiki uru. Yaani hakuwa na thina. Tukienda 20, Daudi akajua hapa hata kama huyu jamaa analalizwa hivi na Mungu, ndio no ngura tondu ndiramwitikia muno. Unajua Daudi alikuwa anaitwa siku nyingi kumpigia kinanda kwa maana mapepo ine, ati pepo masetani anemtoka, yanemuingia. Kwa hivyo Daudi alikuwa anapiga kinanda akiwa anamwangalia na jicho moja. Ni wewe, ni wewe Bwana. Kwa maana anajua huyu jamaa anamtaimaga wakati anaingia vizuri. Wewe wa kuabudu. Ni spirit ana epesaga msale akitaka kumuua. Kwa hivyo hata wakati huyu jamaa alilala chini kifudifudi bila mavazi, Daudi alilala akiwa lidho. Maana Biblia inasema katika mstari wa 20, kisha Daudi akatoka akaenda. Bwana asifiwe. Okay, kwa hivyo nataka kusema hivi, kanisa la Mungu, mahali iko Holy Spirit kuna kubadilishwa kwa watu. Viongozi wakiwa wamejawa roho kama hii. Sijamaliza hii kwa maana nilikuwa na kitu, kuna mahali nilikuwa nataka kuingiza. Kwa maana ningeomba Mungu Sunday anisaidie Nikuoneze zile vipawa 9 zinaitwa za everybody hapa inafaa kuwa kwa kanisa, na ili tusaidiane katika mwili wa Yesu Kristo upate kuwa na nguvu. Mwili wa Yesu kama utakuwa hauna kichwa, huko kwingine hakutaweza kufanya kazi. Mwili wa Yesu kama utakuwa unetolewa mikono, unakaa hivi, hautakuwa na kazi kamili. Mwili wa Yesu kama utakuwa unekatwa miguu, hautakuwa na uhai kamili. Mwili wa Yesu kama utang'olewa macho, hautakuwa na uzima kamili. Na uking'olewa mapua, hautakuwa na uzima kamili. Uking'olewa kinywa, ikatwe ifungwe, itakuwa haina uzima kamili. Na masikio je, utakuwa hauna. Sunday tutaangalia ile vipawa 9 ambaye zimepeanwa na Holy Spirit, na ili sisimamishe mwili wa Yesu na ili uwe firm. Na hizi vipawa, kama vile nikwambia njia ya kupokea vipawa, ningekuomba kutoka hapo Sunday upate understanding ya kuelewa kile Mungu anachokitaka juu ya maisha yako. Mtu aseme amen.